Tukiboresha hiki chama, kila mtu atakuwa na nafasi ya kujivunia matunda ya jasho letu. Siasa kama ya Tanzania ya CCM, zile polling station vile mnafanya hivi zinachangisha watu kuingia kwa chama, na hata siku moja kama chama kimeshinda viti vyote, tunaweza pitisha hata zile public participation huwa tunafanya, professional caucuses tunafanya, tunaleta watu wetu ambao wanachangia pakubwa, ili sio tu kupiga kura na kusema Simba Simba vile tumesema. Hapana, lazima kuwe na mabadiliko kando na siasa, pia maendeleo yapatikane mifukoni na familia zetu. Hiyo ndio kitu nasema. Tunaelewana? Ndio kwa sababu unaona hata Tanzania wakichagua hata speaker, wachague mabalozi, wale majamaa wanauliza wale watu wa CCM kama ni Lwandanyi, huyu mtoto alipokuwa kijana huko nyumbani alikuwa CCM? Wanasema ndio. Na katika CCM alichangia vipi kuboresha chama? Wanasema alipokuwa youth leader alikuwa anaweka poster, alikuwa akienda kanisa kama ni Salvation Army hapa, anaombea kanisa, anaombea chama atiti. Na vile alipata kazi, alikuwa analipia kwa wanafunzi wawili wa chama school fees, alikuwa anapeleka wanawake wa chama katika kongamano na wanampa ubalozi. Kwa sababu gani? Kutoka kitovu chake utotoni mpaka utu uzima, njia yake ni moja. Tunaelewana? Hizo ndio sera tunataka tulete hapa Bungoma, kwamba tunavuna kwa jasho letu, tunakaribishwa kwa upendo wetu, tunasonga mbele kwa mustakabali ambao tunapenda chama kiwe cha wananchi, sio cha wachache ambao wanajiamulia jinsi wanataka. Tunaelewana? Na ndio mimi nasema iwapo tutapiga kura hizi mashinani vizuri, nyinyi Sirisia najua tunakuja hapa tunapambana na watu kabisa, lakini tunapambana wakati wa taabu. Wakati wa furaha watu wa Sirisia hawaangaliwi, hawashughulikiwi. Sasa hizi kura mimi nawaambia si tu mambo ya kupiga kura, my friends. Time has come, get leaders who understand their roles and leaders who can speak the truth.
Yes.
Tulikuwa na nyinyi Echiang, si mnakumbuka? Watu wanataka tu kuimba kwaya wakipaka watu mafuta. Hakuna maneno kama hiyo. Chama kama kitaimarika, hata ukitoka nyumbani asubuhi unatoka umefurahi, lakini unatoka hujui kama utarudi, hujui watoto watalala namna gani. Na tunasema usawa, haki na ukweli. Usawa iko wapi? Haki iko wapi? Hiyo ndio tunataka kuanza mashinani.